Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake leo anatukutanisha mimi na wewe tuweze kufundishana maswala mbalimbali. Leo tutakwenda kuishi katika Ayati Kursiyu. Tutakwenda kuishi katika Ayati Kursiyu. Kwa wale ambao watakuwa na uwezo wa kupata hichi kitabu, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wajitahidi wakipate, watakwenda kusoma mijarabati mbalimbali sana. Ingawa hichi kitabu mwandishi aliandika katumia Kiarabu kigumu mno. So sawa, katumia Kiarabu kigumu mno, lakini alhamdulillah kama Mwenyezi Mungu amekufanikisha kidogo na uwezo wa kufahamu lugha ya watu Waarabu, itakuwa mambo mazuri, kwa sababu mengi zaidi utakwenda kufundishana humu ndani. So sawa, sababu nitakufundisha hichi kitabu mwanzo mwisho, lakini sasa hivi kwanza na kidokoa dokoa kulingana watu wanahitaji nini. Huko tunakokwenda tutakuwa naambizana kabisa, labda tafuta kitabu fulani tunakitafsiri, tutafundishana yale ambayo tunayafahamu kwa zake Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, sababu mambo yale mwandishi ndo ana siri zote za kitabu. Hakuna kitabu ambacho unaweza kukinunua duniani ukaweza kukitumia chote, hakuna. Kwa sababu sisi wa Tanzania ama wa Afrika au binadamu wale wengi wavivu. Mtu akiambiwa tusoma sura hii mara 1000 kwa siku 40, anaanza kugoma. Mwandishi usikute mwenzako alifanya. Wanachuoni mbalimbali walitengeneza hayo maswala. Sasa leo twende kufundishana Ayati Kursiyu. Ayati Kursiyu ni aya gani? Tunaanza hilo swali. Utukufu wake ni upi? Tunakuendelea hilo swali lingine. Lakini mimi nitaitumiaje kwenye masuala yangu ya shida mbalimbali? Sasa hapo ndo takiwa tukae na mimi Nadua Online TV uweze kwenda kujifundisha. Lakini tukumbuke hii ni Nadua Online TV. Subscribe, like, share pamoja na kucomment. Sasa katika khawasi sasa katika khawasi zake sasa, wa min khawasi ayati kursiyu sawa wa manaafiha alam, katika mchanganyiko wake sawa, tafsiri yake, lakini wa manaafiha, na manufaa yake yaliyokuwa katika ayati kursiyu. Alam anna hadhi ayati, naomba uifahamu hii aya, sio maneno yangu, mwandishi ndo anasema hivyo. Naomba uifahamu hii aya, lamma nazalat ala nabihi sallallahu alayhi wasallam nazala ma'aha 70,000 malki min almarair alkiram hal jalala liqadaraha kad warda fi khabara annahu alayhi salatu wasalam qala a'zamu ayatul fil qur'ani, sasa ayatul kursiyu. Mwandishi ametuambia sawa, lamma nazalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kipindi hii aya inapokushuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walishuka malaika watukufu 40,000, 70,000 al-arfa, 70,000 walishuka malaika. Ndio maana katika siku malaika watu wote wale makafiri wa Maka, mashaitani, washenzi, siku iliposhuka Ayatul Kursi walipiga makelele sana. Kwa nini? Walishuka malaika wengi, waliisindikiza hii aya kwa kumsindikiza Jibrili haje kuileta Ayati Kursi. Yani miujiza wa siku hiyo walikuja malaika 70,000. Allahu la ilaha huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Hii aya ilivyokuwa inashuka malaika 70,000 walishuka tena, minal malaiki alkirami, sio malaika tu, kwa sababu hata malaika wote ni watukufu. La yasuna Allahu bima amarahum wa yaf'aluna ma yumarun walakin malaikatul kiram, hawa walishuka minal malaika, wale malaika watukufu. Ina maana kama wote nyinyi wanajeshi, basi wale wanajeshi wakubwa, majemedari, sijui majenerali, wale wakubwa, wale viongozi wao ndo walishuka. Sasa ona miujiza hapo inakuja kuanza. Ndio maana ukimsomea mtu mwenye mashaitani Ayatul Kursiyu, Mwenye mitihani mbalimbali akaitumia Ayatul Kursi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakwenda kufanikiwa mambo mengi sana. Lakini walijalala wale walikuwa bora sana alqadaraha sawa sawa, kad warada fil khabara, lakini wengine walitoka wakarudi na habari kwamba hii siku ilikuwa na mitihani mingi sana. Anao alayhi salatu wasalam, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, qala adhamu ayatu fil Qur'ani, aya tukufu mno ndani ya Qur'ani, ayatul Kursi. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Sahih Bukhari, Muslim utakwenda kuyaona haya maelezo. Ndio maana watu wanasema kitabu hicho cha uganga, kitabu cha uchawi, sio kitabu cha nini. Ndugu yangu, hakuna unaweza hata kulifahamu vizuri. Elimu yote ukihitaji kaisome kwanza, acha ubishi ubishi. Huwezi kuyajua mambo yaliyokuwa ndani. Watu wamesoma, ndio maana wakaandika haya mambo. So sawa. Kala alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qara ayatul kursi akaba kulla salati lam yamna'uhu shay'in min dukhulil janna. Kama Mtume anasema ukiwa na tabia ya kuisoma hii ayatul kursi akaba kulla salati, isome kila unapomaliza swala yako mara moja tu, wala mara tatu. Ingawa unakuja unasoma pale astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam minka salam, sawa, tabaraka Allahu ya dhal jalal wal ikram. Soma hiyo maneno hayo, kisha ukaisoma pale ayatul kursi au la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wal hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kisha ukaisoma ayatul kursi walau mara moja tu. So sawa, eh? Mtume anakuambia hakuna kitachoweza kukuzuia wewe kuingia peponi, lazima utaingia peponi. Kuna mtu anaweza kukwambia, unamwambia mimi lazima niingie peponi, wewe unaanza kubisha, uingie peponi. Jambo la kwanza Muislamu anahitajika au mwanadamu anahitajika imani, uamini. Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuseme haki. Sawa sawa. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aqulu qawlan sadida, semeni mchini Mwenyezi Mungu lakini muongee ukweli. Sawa. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'ullaha wa rasulu faqad faza fawzan adhima. Ukimtii Mwenyezi Mungu na mtume, basi wewe umefuzu kifuzu kikubwa, utaingia peponi. Ina maana jambo analosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la kweli. Amesema Mtume mwenye kuisoma tu Ayatul Kursi kila baada ya swala yake ya faradhi, hakuna kizuizi isipokuwa ataingia wapi? Peponi. Wewe kwa nini useme mimi siwezi kuingia peponi au itakuwa ngumu fulani yule? Mimi nakwambia mimi naingia peponi kwa sababu nikimaliza kuswali nasoma, na wewe anza kuisoma hivyo. Sawa sawa, utaingia. Kuna mtu mwingine unamwambia bwana mimi nitaingia peponi, kwa nini? Anakataa. Wakati Mwenyezi Mungu ameshasema innal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati. Sawa? Au kuna mwingine anasema jazaohum inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radhiallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabba. Kwa nini unakuja kukataa afu wewe Muislamu? Unajua kuna kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa. Ni hivyo. Kwa hiyo unaamini kwamba kumbe nikifanya hivi mimi naingia peponi, na yale mengine ambayo tuliambiwa tujizuie nayo, achana nayo, utakuja kuta mambo mazuri. Sawa sawa. Lakini anna man qara'aha inda al-nauma lam yaqrabaha shaytana tilka al-layli fafaha sahihi ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu qulna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahfadh zakati min Ramadan ata ayati fa'alaha yahsuna lit-ta'ama fakhatatni wa qultu arafaka ila Rasul sallallahu alaihi wasallam anaha fataha wali ayati wabi hashatihi fi haratin fa ajaitu annahu asbabtu faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya Aba Huraira asarka liha ribahraha fakultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila akhir hadis, kwamba huyu Nabii Huraira nani huyu nani Aba Huraira radhiallahu anhu yeye mwenyewe anakwambia kipindi fulani alikuwa analinda ile zakatul fitr, alikuwa kwenye masuala ya zaka, alipewa ile Baitul Mali, alikuwa analinda hii. Kuna hadithi fulani hapo tutakuja kuizungumzia. Ngoja kwanza tuanzie hii kwamba Mtume anasema so sawa, Mtume alichokisema kwamba mwenye kusoma inda naum, mwenye kusoma ile kuhusu kipindi cha usiku hawezi kusogelewa na sheitani wala mwanga. Umeenda kulala nyumba ambayo unaiamini, unakaa ukiangalia, Mbona watu kama wachawi wachawi hawa? Nenda kokote pale duniani, ukihisi watu wabaya ama soma basi, unatakiwa wewe soma Ayatul Kursi 3, surati Ikhlas 3, surati Farki yani Faraki 3, surati Nasi 3, surati Mtume mara 10. Puliza hivi, jifanya kama hujapaka mwili wako wote. Basi Mtume anasema lam yaqrabaha, lam yaqrabihi, hawezi kusogelewa huyo mtu ina shaitan. Sawa sawa, tilka laili, usiku huwezi kusogelewa na shaitani wowote wa kijini wa kibinadamu, haijalishi awe binadamu awe jini. Sawa sawa. Sasa hii hadithi ndo hapo chini sasa alikuwa anaelezea huyo Abu Huraira alipewaga kazi ya kulinda Baitul Mal. Akawa anaisoma Ayatul Kursi anapolala. Basi akaja siku moja mtu akamshangaa, kile anataka kumsogelea hawezi, hivi ya vile. Hadithi ni kubwa sana, nataka niende tu kimafumu yake tu. Alivyorudi akamwambia, bwana, mimi kuna mtu amenielekeza kule kwamba kuna hiki ukisoma hivi hutosogelewa na sheitani. Akamwambia naam. Mtume akasema alilolisema ni la kweli, ila mwenyewe muongo. Ina maana aliyesema yale maneno yale ni Ibilisi kabisa, yule yule shetani mwenyewe ndio alimwambia bwana, kusoma Ayatul Kursi hausogelewi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo yeye akawa anaisoma hiyo, basi ikaja Mtume akasema kweli, ukisoma hiyo Ayatul Kursi huwezi kusogelewa na shetani ama mwanga, ingawa aliyesema ni muongo. Ndio hapo kuna mafumu, inawezekana akakwambia kitu hata mtu mlevi, hata mchawi, mnafiki, mshenzi akwambia bwana kitu fulani hivi, huenda kwenye mdomo wake katoka kitu kizuri kuliko mwenyewe na matendo yake. So sawa, tujifundishe hiko kitu. Kwa hiyo Ayatul Kursi ni aya yenye miujiza mingi sana sana. Twende mbalimbali haraka tuweze kuyafahamu. Mankara jafil laili mustakabara min bahidani asughata liadadi hurufia yasalallahu ta'ala hajati ayi hajatu faqada Allahu ta'ala. Hii Ayatul Kursi ukaisoma jafu laili, usiku ule mkubwa kabisa, ukawa mustakabara, yani hapo unatakiwa uwe unaelekea kibla. So sawa, ni baida na aswatal, uwe na mbali, utakiwa usome watu wamelala, uwe mbali na sauti za binadamu. Kama unataka kusoma msituni kasome, kama unasoma ndani kwako hakikisha watu kimya kabisa, mja mnata masauti ya watu sawa. Isome biadadi hurufia, uisome kwa idadi ya herufi zake. So sawa, mara 100, mara 170 uisome hiyo, uisome mara 170. Yasalullaha ta'ala ayi hajati faqadaitu biiznillah ta'ala, ukimwomba Mwenyezi Mungu haja yako yeyote atakukidhia. Sawa sawa, uisome Ayatul Kursi mara 170. Wakati unasoma hakikisha hiyo nyumba ama eneo unalolisoma pawe na utulivu wa kutosha, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatakufanyia uwepesi min hayi shida, hatakukidhia ulichokiwa unamuomba. Watu wengi sana wanashindwa kuelewa hapa. Mtu anakuambia bwana mwalimu, nimesoma Ayatul Kursi kama ulivyosema, sijui na nini. Ndugu yangu, nisikilize kwa umakini hata mara tatu utanielewa. Na ukisoma kama nilivyokuelekeza, Allah atakufungulia. Una nuksi, una mitihani, upate ndoa, mashaitani wanakusumbua kwenye mwili wako, upate kazi. Ni sawa sawa, eh? Unahitaji kuuza shamba lako, eneo lako, unahitaji mtoto, unahitaji kinga, unahitaji mambo mbalimbali, mume wako akuhudumii, amekuterekeza, amekufanyia mambo mengine mazito. Hii unaweza kumsomea mtu hata kama akiwa dunia. Na hii dua miujiza yake unaweza ukaisoma hata kama inaenda ulimwengu mwingine, hata unaweza kana ukawa unaishi Qatar ukamsomea mtu hata yupo Stockholm kabisa. Sawa, na maisha na mujarabu wake ukaenda. Haijalishi unasoma kwa ajili ya kuomba kheri shari. Hata ukimwomba mtu afe ataondoka. Muombe Mwenyezi Mungu katika la kheri. Sawa sawa. Yako ni mambo mengi, sawa? Biiznillah taala, Mwenyezi Mungu atakwenda. Wa man qaraa li adadi rasala wa huwa 330 wa thalathuna ashara wa huwa al-adad ahli al-badri wa ashaba Taluti wa ashabiha ma'a ismi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salamu wa salam, alayhi salatu wasalam. Sawa. Wa sallallahu hajati min umuri dunya wala akhirah faqada bi iznillah taala. Lakini nyingine ukiwa unaweza ukaisoma hii usiku kabisa mara 313 usiku, umetulia sehemu safi, muombe Mwenyezi Mungu jambo lako lolote lile unalotaka wewe, ile la dunia la akhira. Unaweza kutaka kwamba Mwenyezi Mungu pepo, Muombe Allah nifungulie na mimi nipate kwenda hija. Ya Rabbi, naomba nifungulie mimi nipate mke mwema. Ya Rabbi, nifungulie mimi nipate mume mwema. Ya Rabbi, nifungulie nipate mtoto mwema. Ya Rabbi, nifungulie nipate kazi. Ya Rabbi, nifungulie nipate pesa. Ya Rabbi, nifungulie nipate kinga kwenye mwili wangu, ni mitihani kadha wa kadha. Ya Rabbi atakufungulia. Na watu wengi hatuwezi, tunajisahau kuomba elimu. Muombe Mwenyezi Mungu nijalie elimu, nifungulie siri mbalimbali. Mamitabu haya muombe Mwenyezi Mungu akufungulie. Unaweza ukasoma tu kidogo kunayaelewa. Sawa sawa. Na mambo mengi zaidi na zaidi. Ndugu zangu, kwa kuruhusu kwanza kwa leo tuishie hapa. Ni mambo mengi tumejifundisha. Tutakwenda kufundishana mengi na mengi zaidi, lakini kwa faida tu niwaambieni, ukisoma Ayatul Kursi kwa ikhlasi vizuri, hakuna kitachoshindikana. So sawa, utaweza kuhamisha hata mlima. Hakuna kitachoweza kushindikana. Hata uwe na matatizo ya aina gani, wewe ya mtamkie Mwenyezi Mungu. Yasallallahu ayi hajati faqadaitu. Muombe Mwenyezi Mungu kwa aina yoyote ya shida, hata kukizia. Unataka cheo, unataka mke, unataka kampuni yako ipate wateja, una mambo mengine tofauti tofauti, una dili fulani unataka litike kwa haraka, hivyo inshallah. Mimi nikwambie ndugu zangu, tukose, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment, lakini pata vitabu vyangu. Wale wa Kenya basi pale Mombasa 150,000 sawa. Kule Kenya utapata ofa tu ya 8,500 tu, sasa unapata vitabu vinane. Lakini kwa watu wa Tanzania basi 150,000 utapata ofa vitabu vinane. Sasa hivi vitabu kama 11. Kwa wale ambao watataka vyote kwa pamoja watatoa 210,000 kwa Tanzania, 12,000 ya Kenya, unaweza kupata vitabu 11 kwa uwezo wake Allah Subhana wa Ta'ala. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini kwa wale ambao wanahitaji mawasiliano yangu mimi, namba zangu ni 0653953594. Wallahu alam, afwa minkum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.